Mpina. Nimkaribishe na yeye kwa dakika 2 aweze kuwasalimia. Mheshimiwa mbunge, karibu. Mheshimiwa Mpina oye! Haya, Mpina karibu wasalimie wananchi wako wa Kisesa kwa dakika 2.
Kisesa oye! Matela wamayo na bababa. Enkambaye mwashi. Mule mhola mhola. Chabugeni mhola. Kumakaya mhola. N'abageni besabesaga gwenga Itilima, gwenga Meatu, gwenga Maswa, mle mhola mhola. Karibu Kisesa, karibuni sana jimbo la Kisesa. Sasa nimepewa dakika 2. Naomba kusema kwa kifupi kama ifuatavyo. Kwa wageni wote mliokuja, mimi ndiyo nayeitwa Luhaga Joelson Mpina, ni mbunge wa jimbo hili la Kisesa. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Hussein Mohamed Bashe, unakaribishwa sana katika hili jimbo la Kisesa kwa shughuli hizo za serikali. Mwenyekiti wa chama pamoja na viongozi wengine wa chama, mkuu wa mkoa, tunawakaribisha sana na wageni wengine wote tunawakaribisha sana jimbo la Kisesa katika hii shughuli muhimu ambayo imetukusanya. Mheshimiwa Waziri, hapa ndiyo Kisesa, na mimi nataka niseme kwa kifupi kama ifuatavyo. La kwanza, wananchi wangu wa jimbo la Kisesa, leo tunaenda kuandika historia kubwa, historia kubwa sana kwenye taifa letu hili, ambapo leo mimi mbunge wenu Luhaga Joelson Mpina na waziri wa kilimo Hussein Mohamed Bashe tulishtakiana mahakamani na tumeshtakiana mahakamani, lakini leo tuko hapa kwenye mkutano wa maendeleo, mkutano kwa ajili ya maendeleo, na ndio maana hata mimi mwenyewe nimekuja kumlaki Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya shughuli hizo za serikali, kwa sababu pamoja na hayo yaliyoko mahakamani, lakini shughuli lazima ziendelee. Kisesa oye! Pamoja na hayo ya mahakamani, ni lazima shughuli ziendelee. Na Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, waziri wa kilimo, unakaribishwa sana jimbo la Kisesa. Uongee na wananchi hawa, wanazo changamoto nyingi za kilimo. Nilishazisema ndani ya bunge kwenye mikutano ya hadhara ya wananchi hawa, mara kwa mara nimekuwa nikizirudia, zinafahamika. Kwa hiyo kama kuna majibu leo tuyapate. Ukizungumza sekta ya kilimo, unazungumza maisha ya wananchi, unazungumza asilimia ya wananchi wa jimbo la Kisesa 100%, mkoa wa Simiyu 100% wanategemea kilimo. Kwa hiyo sekta ya kilimo ni sekta muhimu. Kama kuna changamoto za kilimo ambazo hazijatatuliwa na ambazo hazijapata majawabu, wananchi hawa watabaki kwenye matatizo makubwa. Kwa hiyo niseme kama mbunge wenu, wananchi wa Kisesa, mimi nasema ndani ya bunge juu ya changamoto za kilimo, nimesema kwenye mikutano yenu ya hadhara juu ya changamoto za kilimo. Na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri alipokuwa pale Igunga alizungumza. Kwa hiyo sasa leo kwa sababu yuko hapa, tutasikiliza yale ambayo amekuja nayo kuja kuambia wananchi wa jimbo la Kisesa. Kisesa oye! Omwa mageno lenake wokaga weze umalelile kyabahembale magamba yukanyandagele jamarifa lugendo lomwana ngome loluha mwali kuganyakugelya mhala ahene nale ndogo lwalume lugeke nole shindeke jabo yomba bantu osunga na makono agosango masisambe oshija omasege ninyage magoyonga onene ayo gutishira Kisesa Seyane yeseba terema misangalo kumbangobo yagoduta yagoduta Samia, yagoduta Magufuli, yagoduta mwana Mpena.
Matumizi. Mheshimiwa mbunge, nakushukuru.
Mwabeja sana babyaji bane tole sawa sawa.
CCM oye! Mpina oye!
Serikali wao kesho unazikuta mnadani zinauzwa. Ili nimeshaongea na mkuu wa mkoa, tumekaa kamati ya siasa leo, tumekaa kamati ya ulinzi na usalama. Tumekubaliana sisi wanasiasa tuweke siasa pembeni, shughuli za kilimo zisimamiwe na wataalamu waweze kufanya kazi yao. Leo hii nimepita maeneo mengine ya Simiyu, nimekuta ekari moja kwa trekta mnalima kwa shilingi 50,000 ama 60,000. Hapa kwenu Kisesa sijui mnachajiwa shilingi ngapi? Kwa kilimo cha kwa trekta wanawachaji eka moja shilingi ngapi kuwalimia? Ngapi? 50, si ndio? Na maeneo mengine 60, si ndio? Trekta zote zilizowekwa hapa na Rais Samia zitawachaji ekari moja shilingi 35,000. Mtalimiwa kwa shilingi 30,000 na ngapi? Na tano. Mkiona mtu yoyote msimamizi wa shughuli za kilimo anawachaji zaidi ya shilingi 35,000, huyo mtu mumripoti kwa mkuu wa wilaya, mumripoti kwa mkuu wa mkoa, tutamchukulia hatua madhubuti. Hili ni jambo la tatu ambalo tunatakiwa tukubaliane. Ninawaomba tutakapofika wakati wa kilimo, tutakapoweka utaratibu, wote muweze kuuheshimu na kuufata. Jambo la pili, wakati wa kugawa mbegu na dawa kutakuwa na utaratibu wa kuwasajili wakulima. Mtasajiliwa kielektroniki pale pale kwenye kituo cha kugaiwa dawa. Watakupiga picha, watachukua na alama yako ya kidole gumba. Baada ya hapo watakuja kwa ajili ya kupima mashamba yenu, ili Mheshimiwa Rais katoa fedha kwa ajili ya kuwasaidia wakulima wapate hati za kimila, ili siku ya mwisho wakulima wote wa pamba waingie kwenye mfumo tuweze kuwatambua. Haya hayawezi kufanyika kama nyinyi wenyewe hamtokuwa tayari ili yaweze kufanyika. Taifa letu ni kubwa, rasilimali ni chache, rasilimali ni chache. Kwa hiyo ni muhimu wote tuweze kufata utaratibu huu. Kuna tatizo la maotea. Tatizo la nini? Wangapi wamevuna pamba wameiacha miti wanasubiri yote mwaka kesho? Wanyooshe tu mkono. Nyosheni. Kwa hiyo tutaenda kung'oa yote, si ndio? Wangapi wanaenda kung'oa maotea yote? Wanyooshe mkono. Twendeni tukang'oe maotea. Na ninao wataalamu hapa, mtaalamu wangu wa wadudu yuko hapa kwa ajili ya mahindi. Watakuja kufanya tathmini na tutaanza kugawa dawa za bure kwa ajili ya wakulima wa mahindi ili waweze kupulizia kwenye mashamba ya mahindi, muweze kuondokana na tatizo la wadudu wanaowasumbua kwenye mahindi. Kuanzia mwaka kesho, afisa kilimo wa wilaya yuko wapi? Afisa kilimo wa wilaya, njoo baba. Mmanile afisa kilimo wa wilaya. Hamjawahi kumuona? Sasa ngoja nimsimamishe hapa mumjue leo.
Mmemwona huyu ndio afisa kilimo wa wilaya, si ndio? Mmemwona leo, ndio mmemjua, si ndio? Haya bwana, afisa kilimo wa mkoa yuko wapi? Yupo? Ngoja na yeye aje. Afisa kilimo wa kata ya Mwandoya yuko wapi? Mnamjua afisa kilimo wa kata ya Mwandoya? Ana mgonjwa? Naambiwa ana mgonjwa hayupo. Sasa huyu ndio afisa kilimo wa wilaya. Namwachia kazi hii moja. Wafanye tathmini wakati wa msimu, watuletee mahitaji ya dawa zinazotakiwa kwa ajili ya wakulima kupulizia kwenye mahindi. Kwa hiyo mimi nitarudi hapa mwaka kesho. Nitarudi hapa mwaka kesho mwezi wa pili, baada ya bunge la mwezi wa pili. Nitakuja kutembea hapa kuangalia yale tuliyokubaliana kama mnayafanya. Hii ndiyo njia pekee tunaweza kumaliza matatizo ya wakulima wa pamba. Sasa mimi na nyinyi hapa wakati tunakaribia kuagana, tukubaliane mambo. Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba turudishe kitalu cha mbegu cha Kisesa? Wanyooshe mkono. Haya, la pili, wangapi wanaahidi tunaenda kuondoa maotea yote tuliyovuna msimu uliopita? Wanyooshe mkono. La mwisho, nataka niwaombe sisi wakulima wa pamba, kuanzia mwaka kesho tutakuwa tuna vituo vyetu na tutamaliza kwa ajili ya kuweza kuendelea na shughuli zetu. Mwisho niwaage, niwaambie neno moja. Sisi kwetu Nzega kulikuwa na mlingi anaitwa Mgote, ni Mgalu. Aliwahi kuimba akasema, mhembo alelela alelelo lyankole lyansanga mbugalo jaga malugonga lyompandeka lyontole libola mbola yene ye yande jalugonga yande akoyomba mase ke anangweli ngoni holela bamna Mgote.